Kwa majina naitwa Arbogast Ladislaus, ni agronomisti kutoka au ni mtaalamu wa kilimo kutoka Tanzania Kilimo Digital Limited. Leo, siku ya leo tunakwenda kujifunza kuhusiana na zao la kilimo cha papai. Kilimo cha papai ni zao ambalo limekuwa na faida na tija kwa wakulima na wafanyabiashara katika nchi yetu. Zao la papai ni zao ambalo watu wengi wamekuwa wakilipuuzia, ni kama zao wakulima wengi ambao wanaona ni zao linalochukua muda mrefu sana katika uwekezaji. Hivyo basi, napenda kuwakaribisha wakulima na wadau na wafanyabiashara wajikite katika kilimo hiki cha zao la papai. Katika shamba darasa letu tunakwenda kuangalia zao la papai tangu umepandikiza kutoka kwenye kitalu mpaka kwenye field area, yani eneo lako la kupandia. Matunzo ambayo inatakiwa uyazingatie katika zao la papai ni kuangalia space, umbali kutoka kati ya mche na mche, kufanya inspection au kuangalia wadudu wasumbufu katika hili zao la papai, na pia kuweka mbolea. Hapa tumetumia mbolea ya samadi na ndio maana mnaona papai zetu zinaonekana zikiwa katika ubora huu. Na kwa nini mmeona mapapai yetu yamekuwa na ubora na size ambayo ni kubwa? Kitu cha kujua na kuangalia ni kwamba siku zote katika soko wanaangalia quality au ubora wa bidhaa, na ubora wa bidhaa unapimwa kutokana na matunzo shambani. Na katika shamba letu ubora wa papai umeonekana hivi kutokana na matunzo ambayo tumefanya yaliyo bora, kupiga sumu kuua wadudu, madawa ya ukungu na kuweka mbolea. Tumetumia mbolea ya samadi ili kunepesha papai zetu. Na mpaka sasa tunataraji kufikia mwezi wa 12 papai zetu tunakwenda kuzivuna. Watu wanajiuliza soko la papai likoje, bei zake ziko vipi? Kwa bei ya Dar es Salaam, papai bei yake inaenda kurange kwenye 1500, 1000 ambayo ni size ya kati. Kwa hivyo basi, ili zao la papai limekuwa na uhitaji mkubwa sana katika soko. Hivyo basi, nawakaribisha wakulima waje wajiunge na wajifunze kwa vitendo na kwa nadharia jinsi ya kulima zao la papai.